Kanisa letu la Kianglikana inaitwaje hapa Makedonia?
Makedonia.
St. John's.
Makedonia.
Wakristo wa kanisa letu la ACK St. John's Macedonia, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Meisisi Laitoriani. Bwana asifiwe. Leo nataka kuanza kawaida wa kuelezea kanisa ya kweli inajulikanaje. Je, kanisa ya kweli ni yenye iko na keyboard? Je, kanisa ya kweli ni mahali ambapo watu wanaibiwa pesa na kupanda mbegu? Leo nataka tuangalie kwa Biblia, na tukiangalia kwa Biblia tujue sifa ya kanisa ya kweli. Leo nataka kuelezea sifa ya kanisa ya kweli, na nataka tusome vifungu vitatu, na tukisoma hizo vifungu vitatu tunaweza kujua sifa ya kanisa ya kweli. Nataka niambie, kuna watu walijiuliza maswali, je, kanisa ni klabu ya watakatifu au ni hospitali ya watenda dhambi? Mtu akauliza, je, kanisa ni klabu ya watakatifu ama ni hospitali ya watenda dhambi? Nikaambia jibu zote ni sawa. Kanisa ni pahali ambapo watenda watakatifu wanastahili kukusanyika, lakini kanisa ni hospitali ya watenda dhambi. Ukienda kutembea nyumbani wiki mzima, tunapatwa na changamoto, na wakati mwingine dhambi inatusumbua, ndiposa tunajaribu kutafuta uponyaji kanisani. Hapa ndiyo neno la Mungu linahubiriwa, na kama ulikuja umekasirika, unarudi nyumbani umepona. Kama ulikuja na kusinywa, niliwaambia wamama wanasinywanga, si ndio? Hajui mtu amenisinya na hata hujui jina yake na anatoka wapi, lakini unasema amenisinya. Hapa ndio unapata matibabu. Na kama wewe ni mzee ulikuwa umesumbuka na stress, siku hizi wanasema mental issues, yaani akili, mawazo ni mengi. Unajua shida yote wanapelekea mzee, school fees mzee, pombe mgonjwa mzee, na hata watoto wakisumbua mama anasema nitaambia baba yao, baba yenu. Lakini saa zingine baba anachukua hii mambo yote, lakini kanisani unachukua yote na unapeleka kwa msalaba wa Kristo. Lakini kama huendi kanisani unabeba, unapata mzee anaongea akitupa tu mkono, yaani ajui afanye nini. Lakini hapa ni hospitali, pia ni klabu, bali ambapo tunakaa na kusikiliza neno la Mungu, pia kuna matibabu. Leo nataka nisome kitabu cha Matendo ya Mitume. Sijui kwa Masai wanasemaje Matendo.
Iasat oorkipaareta.
Matendo ya Mitume 13 1 mpaka 3. Nataka nikuoneshe kanisa la kweli ina sifa gani, na venye huko hakikisha ya kwamba wewe unahakikisha kanisa yako ni ya kweli. Mtu atusomee, nataka mmoja asome kwa Kimasai na mwingine asome kwa Kiingereza ama Kiswahili. 13 Matendo ya Mitume 13 1 mpaka 3.
Neetae apa tesirit e Antiokia, tesirit natii ine iloibonok lenkai oloiteng'enak Barnaba, Simeon oji Olorok, o Lukia le Kiraine, o Manea oyanyiti lolmarei lolaiguenani Herode, o Saulo. Ore eseren ninche neshaita Olaitoriani, neitupukoo ate, nejo enkiyang'et sinyati, entegelaki Barnaba o Saulo tenkaraki esiai naipotoko. Neaku ore pee eidipi empukooroto neomon, neiteleki ninche lelo nkaik, neirriwaa meshomo. To verse.
3.
So English. Now there were in the church that was at Antioch certain prophets and teachers, as Barnabas and Simon, that were called Niger, And Lucia of Cyrene, and Manaen, which had been brought up with Herod the Tetrarch, and Saul. As they ministered to the Lord and fasted, the Holy Ghost said, "Separate me Barnabas and Saul for work, whereunto I have called them." And when they had fasted and prayed and laid their hands on them, they sent them away.
Mungu alibariki neno lake. Jambo la kwanza, kanisa la kweli liko pahali. Kama hapa inaitwa kanisa la All, no, ya All Saints iko ng'ambo ile.
And Macedonia,
Hapa inaitwaje? St. John's Macedonia
Ngisiwani.
Kisiwani, Ngisiwani. St. John's Macedonia Ngisiwani. Kanisa lazima likuwe pahali. Kwa kanisa ambaye Paulo, Luka ambaye ni mwandishi wa kitabu hiki. Luka alikuwa ni mtu wa mataifa, na yeye aliandikia hii barua mtu anaitwa Theophilus, na akamwelezea Theophilus ni mtu mwenye anapenda Mungu. Kwa hivyo sisi wote tunapenda Mungu, hii barua tunastahili kusoma. Akaelezea kuhusu kanisa lililoko Antiokia. Tena niwaambie, kanisa ya kweli ni lazima iwe pahali, na haijakuwa pahali kimakosa. Kanisa imewekwa hapo ibadilishe area hiyo kama chumvi na nuru ya ulimwengu. Naomba ya kwamba ujue kanisa lazima ikue pahali. Kanisa lazima ikue pahali, na hata penye huko huko kwa kanisa ambayo iko pahali. Kitu cha pili, kanisa ni lazima kuwe na vipawa mbali mbali. Kuna wengine ni waimbaji, mimi siwezi imba. Jana nilijaribu kutingiza kichwa nikashindwa, nikaamua wacha tuachie Masai hiyo, saa zingine sisi turuke juu, lakini hata kuruka wa Masai wanaruka kutushinda. Nikaacha yote nikatulia. Kwa hivyo najaribu kusema kila mtu kwa kanisa ako na vipawa mbalimbali. Kulikuwa na manabii, kulikuwa na walimu, hata kulikuwa na waimbaji. Nataka niwaambie kila mtu kwa kanisa, tambua kipawa yako na kutumia. Wakati mwingi watu wakikuja kanisani hawakuji kukaa, wanatakikana kukuja kutumia vipawa ambavyo wako navyo. Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa akisimamia kanisa, alipotoka kwa hiyo kanisa, kanisa ikakufa, kwa sababu ibada ya kwanza ni yeye mwenyewe ndiye angetayarisha ibada, alafu yeye mwenyewe ndio angeombea ibada, yeye mwenyewe ndio angetembea kwa msafara, na akifika mbele, yeye mwenyewe ndio angeongoza ibada. Somo la kwanza sio mwingine, ni yeye mwenyewe angesoma Zaburi, wimbo wa kusikia somo la kwanza, yeye mwenyewe ndio angetoa. Baadaye wimbo wa kusikia somo la pili, yeye mwenyewe angetoa. Na mahubiri ukifikiri ni mwingine, ni yeye mwenyewe ndiye alihubiri. Hata sadaka hakuamini wa Kristo kutembeza kikapu, yeye mwenyewe ndio angetembeza kikapu. Na baada ya kusanya sadaka, yeye mwenyewe ndio angeongoza watu kutoka nje, na yeye mwenyewe ndio angehesabu sadaka. Je, Wakristo talanta yao walikuja kufanyia nini? Nataka nikuambia kwamba kanisa iko talanta tofauti. Kulikuwa na manabii, kukawa na walimu, kukawa na mitume, kukawa na waimbaji, kukawa na wale wa kutoa, kukawa na wale waombezi, kukawa na wale wa kuongoza watu kwa kuabudu. Kanisa lazima kila mtu atambue na kutumia kipawa yake. Je, kutokea ukuje kanisa umewahi fanyako nini? Nataka nikwambie iko kitu unaweza fanya, na kama hata hujaoneshwa wewe kutokea leo ni mzuri, angalia, tambua talanta yako. Hata wengine talanta ni akitoa ushuhuda atagusa watu, wengine talanta ni kujitolea, wengine talanta ni kusoma masomo kwa lugha ya Kimasai.
Wengine talanta ni chorus, wengine talanta ni kufikia wale wazee na kuwapelekea huduma. Nataka niwaambie kila mtu ana sababu. Hakuna mtu alikuja kanisani kimakosa. Mungu alijua talanta yako na anataka wewe utumie talanta yako. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, tambua talanta yako, na baada ya kutambua tulia. Kulikuwa na mama mmoja alikuwa mwimbaji kwa kanisa sana, na alipokuwa akiimba, yeye ndio alikuwa tegemeo. Kama wageni wako wanasema kuja tutolee chorus. Siku moja akasema hao watu wamenizoea sana, hata mimi leo nataka kuwaonesha mimi nani. Walipomuita na mchungaji, karibu uimbe, karibu. Yeye akajifanya anatoka nje kuenda kujisaidia, lakini hata hakuwa anaenda. Akaenda mpaka huko pale. Alipoenda akashangaa, si unajua, si hata unajua sauti yako vile iko. Yaani akashangaa mtu mwingine kwa kanisa anaimba kama yeye kabisa. Hey! Akasema imeendaje? Yeye akarudi kwa kanisa haraka akitaka kutambua ni nani. Kufika huko akapata ni kuukuu mzee. Sauti ni yake kabisa. Na yeye akapata sauti ya kuukuu. Yaani Mungu alibadilisha maneno. Wakati mwingi usipotumia talanta, kwa sababu yeye ndio alikupea, anachukua na anapea mwenye anataka kutumia. Nataka nikwambie, hata kama hujui vizuri, ng'ang'ana. Hata kama watu wanakuchekelea, pambana. Mbeleni Mungu atakuonekania. Nataka kusema ya kwamba tumia talanta yako. Usiruhusu mtu akudharau, kwa sababu talanta ulipewa na Mungu. Niliitwa kuhubiri kwa kanisa nyingine. Unajua siku hiyo sikuwa nimevaa, nilikuwa nimevaa tu longi ya nyeusi na clerical shirt ya nyeusi. Hiyo kanisa ilikuwa ya watu wako sawa sana. Waliponiangalia, mwingine akaniambia story baadaye, wakasema huyu mtu atasema nini? Mavazi yake ni ya kawaida. Lakini haikujalisha nilikuwa na nguo aina gani. Kitu ambacho ilijalisha ni talanta ambayo nilikuwa naye. Na nilikuwa nimeenda huko kuhubiri na kutukuza jina la Mungu.
Amen.
Anasema baada ya mimi kumaliza kuhubiri, mmoja wao akasema leo nitakupeleka ukule club pahali. Akasema kweli, tumia talanta yako na kutambua. Usiruhusu mtu adharau talanta ulio nayo. Jambo la tatu, kanisa liko na watu mbalimbali. Iko makabila tofauti na watu wa historia tofauti. Kulikuwa na hapo mtu ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni yule wa kutesa wa Kristo. Niliwaambia historia yangu haikuwa mzuri, nilipanga kuchoma shule, lakini kwa neema ya Mungu niko kwa kanisa.
Amen.
Kulikuwa na mzee mwingine tukiwa Sitoka, tulisikia story hadi alikuwa anakunywa pombe sana. Na huyu mzee alipokuwa akikunywa pombe, hata siku hizi, siku hiyo alikuwa na alama hapa, sijarudi huko tena. 1997 alikuwa anakunywa pombe sana na akatembea, kumbe hakujua nyati ilikuwa kwa area. Sasa yeye anakunywa, unajua mlevi saa zingine ajali, anasema hii ni kitu gani? Nasikia nyati ilimbeba ikamuinua juu na hapa ikapasua hapa na ikamtupa na ikafikiri amekufa. Asubuhi baridi ilipopiga, kuamka akaona mdomo yake kwanza ni tofauti, imekuwa bagi, imekuwa kubwa. Akajikokota. Alipotibiwa, alipotoka hospitali, neema ya Mungu ikamkujia.
Amen.
Yeye akakuwa mzee wa kanisa.
Amen.
Lakini ingawa ako na alama ya ulevi, lakini ako ndani ya kanisa. Kanisa iko na watu tofauti tofauti. Kulikuwa na mwingine anaitwa Simon Niga, alikuwa mtu mweusi. Alikuwa kati ya watu weupe, lakini alikuwa mtu mweusi. Kanisa iko watu mbali mbali, lakini wote ni watu wa Dada, nikwambie, wengine walikuwa, kulikuwa na mwenye alikuwa anatoka kwa familia ya Herode, alikuwa mtu tajiri. Kulikuwa na huyu Simon, hakukuwa na chochote, lakini wote walikuwa watu wa Mungu. Dada, nikwambie, kanisa ni inatakikana ifungue mlango kwa kila mtu. Haijalishi yako wapi, hata kama anaendelea kunywa na ameamua kuja, wacha akuje, neema ya Mungu itampata na yeye atabadilika. Saa zingine kuna maneno bado anaendelea naye, wakati atakaposikia neno la Mungu yeye atabadilika. Kanisa iko watu mbalimbali, historia mbalimbali, hali tofauti ya kiuchumi, lakini kanisa ni ya kila mmoja wetu. Kulikuwa na kanisa ingine, kulikuwa na mtu alikuwa na elephantiasis. Alipoingia akafukuzwa kwa hiyo kanisa. Pastor akamwambia hata utafanya watu wakose kutoa. Pastor akasahau kanisa ni ya Kristo. Kila mtu ana nafasi. Haijalishi historia yako, haijalishi unapitia nini, hapa ni hospitali. Na leo ninajua ya kwamba katika hospitali sote tunapata kupona. Jambo la mwisho kabla sijaanza kusema machache kuhusu Anglicanism ni ya kwamba kanisa ni pahali ambapo watu wanasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Paulo, nitengeeni Barnabas na mwatume kwa Injili. Kanisa ni pahali ambapo tunasikia Roho Mtakatifu akiongea nasi kupitia kwa neno lake. Ni pahali ambapo tunasikia Roho Mtakatifu akitushauri, akituonya na akituhimiza, na pia kututuma twende tuhubiri Injili kwa maneno na matendo. Leo tumekusanyika hapa ili tujazwe neno la Mungu na baadaye tusikie sauti, tutoke twende tuhubiri, na tukihubiri watu wengi watakuja kwa nyumba ya Bwana. Niliangalia watu ambao wanakuja kuvuna mahindi ni wengi sana, lakini pia ni wakati wa sisi kuhubiria wavune Yesu Kristo. Wakirudi nyumbani wasirudi tu na pesa na tabia imeoza, warudi na pesa na neno la Mungu. Sisi tuna nafasi ya kuhubiria wengi, ndio kanisa la kweli. Leo jana niliongelesha kuhusu alama za Mwanglikana. Leo nataka kuambia ndio kanisa ifanye kazi yake, na kanisa ikubali kila mtu, na kanisa ikuwe pahali na jina kama kanisa la Kianglikana. Ni lazima kanisa iwe na serikali yake. Leo nataka niwaelezee kwa ufupi kuhusu kanisa la Kianglikana kutokea juu mpaka chini, na kwa neema ya Mungu niwaelezee majukumu, ili ukiwa na nyadhifa kwa kanisa utambue chenye unatakikana kufanya. Jambo la kwanza, kanisa la Kianglikana liko ulimwenguni kote, yaani kwa Kiingereza inaitwa Anglican Communion, ni worldwide. Kiongozi wa Worldwide Anglican Communion anatambulika kama Archbishop of Canterbury, yaani yule Archbishop wa Canterbury, yeye ndio spiritual leader wa kanisa la Kianglikana na anaitwa first among equals. Yaani yeye anaongoza tu ushirika wa Anglikana, hawezi amua kuhusu Kenya, lakini yeye ndio spiritual head na yeye anajulikana first among equals, yaani yeye ako sawa na maarchbishop wote dunia hii, lakini yeye wanatambua ndio anaongoza wengine. Kwa hivyo ni ushirika wa Waanglikana. Unaweza shangaa kuna makanisa zingine za Kianglikana zinaamini maneno tofauti na sisi wa Kenya. Ni kwa sababu tuko kwa ushirika na uhusiano, lakini sisi ni tofauti na Catholic. Catholic chenye inafanywa Vatican ndio ina apply kila pahali, lakini sisi tuko kwa ushirika huu wa Anglican Communion.
Na ni makanisa yote ulimwenguni kote. Nimesema inasimamiwa na Archbishop of Canterbury. Lakini juzi juzi kumekuwa na changamoto. Kuna wengine wazungu, si wa Afrika, wazungu ambaye wanaamini mwanaume anaweza oa mwanaume, na pia wakaamini wa mama anaweza oa mama. Kwa hivyo sisi tukajitenga. Kuko na kitu kingine kinaitwa GAFCON. GAFCON ni ushirika wa Anglikana ambao wanakataa mambo ya wazungu, kwa sababu sisi tunaamini ndoa ni kati ya mwanaume na mwanamke, na mwanamke hawezi oa mwenzake, mwanamke anaolewa na mwanaume. Hiyo ndio kanisa kama ya Kenya inaamini. Kwa hivyo kuko na hiyo GAFCON na kuko na hiyo Anglican Communion. Nataka muelewe ndio mjue. Lakini wacha tukuje Kenya penye inajalisha sana. Kila kanisa la Kianglikana iko na local church. Yaani kila province liko inatambulika kama local church, na kila province ni independent, yani iko huru. Kama Kenya, province ya Kenya inaongozwa na mtu anaitwa, title yake anaitwa Archbishop na anaitwa the Most Reverend Daktari Jackson Ole Sapit. Sasa hiyo ndio province ya Kenya inaongozwa na mtu anaitwa the Most, title anaitwa His Grace the Archbishop. His Grace the Archbishop. Huyo ndiye anaongoza Kenya. Na niliambia kila local church ama kila province ni independent. Ndiposa Kenya ikakataa maneno ya wazungu, ikamwambia hiyo mambo yenu mfanyie huko, lakini Kenya hatukubali. Tunaamini Biblia, kwa sababu niliwaambia jana alama ya Mwanglikana ni tatu. Ya kwanza ni nini? Biblia. Ya pili ni taratibu, na ya tatu ni ya kwamba imani yetu ni kutokea kwa mitume, apostles. Niliwaambia biblical, liturgical and apostolic. Kwa hivyo Archbishop ndio anasimamia kanisa la Kenya, anaitwa His Grace the Most Reverend, the Most Reverend Dr. Jackson Ole Sapit. Tukitoka hapo tunaenda kwa diocese. Kila diocese ni semi autonomous, iko na synod yake. Na ukienda kule kwa province kuko na kitu ambacho kinaitwa provincial synod na episcopal synod. Episcopal synod ni kongamano la maaskofu, na hiyo ndio the topmost organ, hiyo ndio iko juu kabisa, mkusanyiko wa maaskofu. Alafu baadaye kuko na kitu ambacho kinaitwa synod, provincial synod. Ina wawakilishi wawili wawili pamoja na askofu kutoka kwa kila diocese Kenya, na wakifika Nairobi ndio anaamua kwa niaba yetu, kwa sababu tuliwachagua. Nyinyi ndio mlichagua wale walienda kwa synod ya Kericho Diocese, kutokea kwa synod ya Kericho Diocese wakachagua wawili waende kwa province. Kwa hivyo wanaamua kwa niaba ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo kuko na hiyo provincial synod, na pia kuko na ile ambaye kwa sababu synod inakutana baada ya miaka 2, kuko na ile ambaye ina run day to day na inaweza kukutana baada ya muda, inaitwa provincial standing, yaani kila wakati wakihitajika wanahitajika kufanya maamuzi. Na kwa province wanafanya maamuzi kuhusu katiba ya Kianglikana ambaye tuko naye ilipitishwa 2002. Hiyo ndio the latest provincial constitution. Hiyo ndio inatupa mwongozo. Waanglikana wanaongozwa na vitu vitatu. Biblia ni ya kwanza. Kitu cha pili, tuko na katiba.
Na tuko na tradition na wazee wa kanisa, tuko na itikadi na desturi yetu vile tulifanya mambo, na pia tuko na wazee wa kanisa wanaitwa church fathers, ambaye ni maaskofu, wakikaa kwa kongamano lao ambaye inaitwa Episcopal Synod, wanafanya maamuzi kwa niaba ya kanisa. Basi tukitoka pale juu, katiba inatuongoza. Waanglikana wanaongozwa pia na kitu ambacho kinaitwa reason, unawaza, tradition. Hiyo ndio sources of authority penye tunapata mamlaka kama Waanglikana. Nimewambia kuhusu katiba. Ni vizuri ukipata nafasi, nafikiri hivi karibuni itakuwa tu online, mtaweza kuona, lakini maongozo ya katiba yetu tunafuata maadili ya Biblia na iko pale. Ukitaka kufanya maamuzi, kila jambo ya kuongoza kanisa iko mwelekeo wa katiba. So mwenye ana chair provincial synod, episcopal synod, standing committee of the synod ni yule ambaye anaitwa Archbishop, His Grace the Most Reverend. Kwa sasa ni Dr. Jackson Ole Sapit. Basi tukitoka hapo tuko na diocese. Every diocese is autonomous, is semi autonomous, lakini iko chini ya province. Mwenye anaongoza uaskofu anaitwa bishop. Yeye anasimamia standing committee of the synod, synod ambaye ni the topmost organ. Na synod zote ziko na nyumba tatu. Ziko na House of Bishops kama provincial, uko na House of Clergy na House of Laity. Yaani inamaanisha inawakilisha watu wote, na maamuzi ambayo inafanywa inafanywa kwa niaba yetu sisi wote, kwa sababu hakuna namna tutaenda wote Nairobi, hata nafasi haitapatikana na hata namna ya kuaddress hiyo kongamano haitawezekana. Ndio hao wawakilishi delegates wetu wanaenda kutuwakilisha. Kwa hivyo maamuzi yote ambaye wanayafanya, hakuna Mwanglikana atajiondoa, ni maamuzi yako na yangu, na wanaomba na wanaongozwa na Biblia na tunajua wataamua vyema kwa niaba yetu. Kwa uaskofu uko na hiyo synod na inaongozwa na askofu. Wacha niwaelezee ndio mpate kuelewa. Kwa kanisa letu la Kianglikana kuko na maaskofu aina nne. Kuko na askofu ambaye anaitwa Diocesan Bishop. Kama kwa sasa hapa Kericho anaitwa the Right Reverend Ernest Ngeno. The Right Reverend. Nasema ule My Lord Bishop anaitwa My Lord Bishop, His Lordship the Bishop, the Right Reverend. Ule mwingine ni the Most Reverend, huyu ni Right Reverend, na yeye anasimamia synod. Bishop ana mamlaka ya administration na spiritual. Unajua, kwa desturi ya Kianglikana, jana niliwaambia tunaamini kitu inaitwa perpetual episcopate. Waanglikana wanaamini kutokea mwanzo ofisi ya askofu imekuwa na mpaka leo itakuwa. Kwa hivyo mtu mwenye anatakana kukuja kusimamia kila parish ni askofu, lakini kwa sababu hawezi kuwa kwa parish zote, anatuma mtu anaitwa vika. Vika inamaanisha mtu mwenye anakaa kwa kiti kwa niaba ya mwingine. Kwa hivyo mchungaji wenu anakaa kwa hiyo kiti kwa niaba ya askofu, na in case askofu akikuja kuchair PCC, mchungaji ataachia mwenyekiti. Yeye mwenye alikuwa akishikilia kiti ataondoka, mwenyekiti atakuja kukalia hiyo kiti. Askofu ana mamlaka ya kiroho na mamlaka si ya kiroho peke yake, ya kiroho. Sasa yeye ndiye anayesimamia uaskofu. Yeye ndio kiongozi, anaitwa Chief Shepherd, CEO wa diocese. Anasimamia kwa maneno ya kiroho na kwa maneno ya administration, uongozi. Yeye ndiye anayetuma. Unaona pahali ambapo Paulo, pahali ambapo kanisa iliambiwa nitengee Paulo na Barnabas na mwekee mikono na kuwatuma. Hiyo ndio kazi ambayo askofu anafanya, anawekea watu mkono, anawafanya mashemasi na anawekea mikono hawa kuwa makasisi na anawatuma kwenda kupeleka injili na habari njema. Niliwaambia kuko na diocesan bishop, nikasema kuko na mwingine anaitwa Bishop Co-Adjutor, askofu mrithi. Yaani kama askofu anafikiri kwa hekima yake na baada ya kuomba ya kwamba askofu achaguliwe kama muda wake haujaisha, yeye anapeleka kwa Episcopal Synod, Provincial Synod, wanaidhinisha, wanatengeneza ile inaitwa standing committee ama electoral college, na baadaye mtu anachaguliwa. Kama yule askofu bado wako kwa kiti, atapatiwa tu, atawekwa wakfu, atakuwa consecrated, lakini hawezi kuwa na fimbo yake na kiti. Atangojea wakati huyu askofu anastaafu, askofu mrithi anachukua hatamu. Alichaguliwa kimbele na anakaa akitayarishwa na kufunzwa, na ikiwa kwa hekima ya bishop inastahili kufanyika hivyo na ipitishwe na kamati kule kwa provincial na synod ya diocese, hivyo ndio inafanyika. So ukisikia mtu akisema bishop co-adjutor, inamaanisha askofu mrithi. Uko na suffragan bishop. Askofu akiangalia sehemu ni kubwa, kama vile Nakuru ilifanyika, wanaweza kugawa area na baada ya kupitisha kwa synod jina ama majina, standing committee na hata synod kamili kuidhinisha area kuwa area, na baadaye uchaguzi, askofu ana appoint jina ya mtu ama majina, ikishapitishwa inaenda kule juu, na baadaye kunakuwa na mtu anaitwa suffragan bishop, mtumishi wa Mungu. Kama vile Bishop alipokuja hapa Kericho mara ya kwanza alikuwa suffragan bishop. Baadaye kuko na assistant bishop. Pia process ni hiyo, lakini yeye anachaguliwa kusaidia askofu kufanya kazi. Lakini suffragan ako na area iliyotengwa ambaye anaweza anahudumu pale, lakini hana kiti, hana cathedral, bado ako chini ya uaskofu iliyemteua. Basi kwa uchache tumemalizia hapo. Wacha turudi nyumbani. Askofu anasaidiwa na mtu anaitwa principal assistant ambaye anaitwa archdeacon. Deacon anaitwa venerable. Venerable ni title ya archdeacon. Yeye kazi yake kubwa sana ni maneno ya uongozi ama chenye tunaita administration. Yeye anaangalia buildings. Wakati mwingine askofu anaweza kumtuma kwa niaba yake kupima watu wa confirmation kwa upande mwingine. Pia archdeacon, kama kuna kesi ya discipline, yeye ndio anaulizwa kuchunguza, na kama ni kuwasilisha watu kwa askofu wakati wa kufanywa kuwa mashemazi ama kuwekewa mikono kama makasisi, mtu mwenye anawapeleka ni archdeacon. Pia kwa standing committee, si standing committee, exam bishop examining chaplains, ya kupima na kuchunguza wachungaji, huyu mtu anaitwa archdeacon yuko pale. Nataka niwaambie kazi yake sana archdeacon ni kazi ya administration. Uko na mtu mwingine anaitwa rural dean. Rural dean ama urban dean, kazi yake kubwa ni maneno ya misheni, misheni na ushirika na wachungaji.
Yake sana si administration kama archdeacon. Kazi yake sana ni huduma, mambo ya kiroho na kueneza Injili na kuleta ushirika kwa wachungaji iwe karibu. Pia wachungaji wakitumwa kwa parokia wanatumwa kwa namna tofauti. Uko na yule ambaye anaitwa vicar in charge, yeye anasimamia curate. Kuna yule kasisi ama saa zingine shemasi, hana mamlaka. Mamlaka iko kwa vicar in charge. Saa zingine amewekwa hapo kusaidia mchungaji, lakini saa zingine amewekwa pale akitayarishwa na kufunzwa ili akielekezwa kwa huduma ya kuwa kasisi. Baadaye wacha nikuje nyumbani zaidi. Huko na mtu anaitwa lay reader. Lay reader ni mtumishi na msaidizi wa mchungaji, na yeye huko na majukumu ambaye ameruhusiwa, akiruhusiwa na mchungaji anaweza kufanya. Mamlaka iko kwa vicar in charge, lakini akimruhusu lay reader anashukurisha watoto, akimruhusu lay reader anazika, hata kutembelea watu. Hii ni mamlaka iko kwa padri ambaye anaitwa vicar in charge. Na shughuli zingine, kwa sababu ya wakati sitaenda kusema moja, mbili, tatu, lakini hiyo ni kazi ya mhuduma mlei. Mwinjilisti kazi yake kubwa ni kutafuta watu kuwalete kwa Kristo. Lakini hata meza ya Bwana mnajua, lay reader anasaidia mchungaji kupeana kikombe, mchungaji akipeana sakramenti ama akipeana mwili wa Yesu Kristo ambaye inaitwa wafers, akipeana hizo hosts, lay reader anamsaidia. Na kazi zingine ambazo mchungaji atamtuma, lay reader ni mtumishi na msaidizi. Mwinjilisti kazi yake kubwa ni kuleta watu kwa nyumba ya Bwana. Pia kama mtumishi wa Mungu lay reader wanasaidia kwa kuongoza ibada na pia kuhubiri. Yote inafanyika kwa ruhusa ya mchungaji. Jana nilikuwa nasema ya kwamba tunatakana kuhubiri kutoka wapi? Jumapili ukikuja kuhubiri, natakana mahubiri itoke wapi? Kwa taratibu ya masomo. Ndio hii. Kwa hivyo lay reader ni mzuri akuwe na taratibu ya masomo, akuwe na Biblia, akuwe na nyimbo standard, akuwe na wimbo wa Kimasai ya kuimba ili ajitayarishe kwa ibada. Inastahili kujitayarisha. Mahubiri unajitayarisha, hata kuimba unajitayarisha, kila kitu unajitayarisha. Mungu anabariki watu, lakini wakati mwingi Mungu anabariki penye kuna mpango. Kwa hivyo ni vizuri ujipange. Na niliwaambia kila mtu hapo na kipawa. Wengine hapa ni walimu, wengine hapa ni wakulima, wengine ni wafugaji, lakini yote kila Mungu amepatia kila mtu hekima. Na kwa hiyo hekima na kipawa ambayo Mungu alikupatia ukiwa mhubiri, unalete ujumbe wako. Amos alikuwa ni mtu wa kuchunga mbuzi, na pia alikuwa anaweka miti inaitwa sycamore tree, lakini Mungu akamuita kuwa nabii. Hakuenda kwa shule ile ya manabii. Kwa hivyo Mungu anatumia watu mbalimbali, bora ujitayarishe. Mungu anabariki watu wakijitayarisha. Tuko pamoja? Kuna mtu anaitwa Vicar's Warden. Kazi ya Vicar's Warden ni nini? Vicar's Warden, Waanglikana ni watu wastaarabu. Mambo ya mchungaji hatakani kusema mwenyewe. Kwa hivyo Vicar's Warden ni mshauri, wanatafuta mtu ambaye anaweza. Mchungaji anaangalia mtu ambaye anaweza kumshauri kwa hekima. Na ya pili, kumwakilisha kwa mambo yake kwa kamati ya finance, ama kuelezea changamoto ambayo mchungaji anapitia. Saa zingine amelala njaa na badala ya kuhubiri Kwa hivyo Vicar's Warden ndio mtu anaweza kujua mambo haya na kuelezea welfare ya mchungaji. Tuko pamoja? People's Warden anatakana kuangalia changamoto za watu na kuleta kwa PCC na pia kushauri watu. Inastahili kuwa mtu mwenye anaelewa mambo, anajua mambo ambaye inaendelea, ndio anaitwa People's Warden. Kitu kingine, kuna mtu anaitwa Finance Chair. Hiyo ndio kamati peke yake kwa kanisa la Kianglikana mchungaji achei. Finance Chair kazi yake kubwa ni kuhakikisha kitu cha kwanza, yeye na kamati yake wanatayarisha bajeti ya parokia. Kitu cha pili ni kuhakikisha ya kwamba hii bajeti ya parokia inazingatiwa, ni kama Bible ambayo anatumia kufuata ili watu wawajibike kwa majukumu yao. Hiyo ni kazi ya finance chair. Mweka hazina anaweka fedha. Baada ya kuweka fedha, anahakikisha hesabu ya fedha iko kamili. Kuko na watu ambaye ni mandatory signatory kwa account zote. Account zote watu ambao ni mandatory signatory ni wawili, ni mchungaji na mtu anaitwa treasurer. Treasurer kwa sababu alichaguliwa na Wakristo, yeye ni mandatory signatory, ahakikishe ya kwamba fedha zinaenda sawa, kwa sababu yeye ndio atatoa ripoti kwa Wakristo kila mwaka kwa mkutano ambaye inaitwa AGM, Annual General Meeting. Treasurer anatakana kuwe na written report, nini amepata, nini ametumia, ngapi imebakia. Kwa hivyo inatakikana mtu anaitwa treasurer akuwe ni mtu responsible. Hakuna namna atasema hakujua hiyo fedha ilitokaje, kwa sababu hiyo ni mandatory signatory. Mchungaji ni mandatory signatory kwa sababu anakaa kwa kiti kwa niaba ya askofu, na yeye chochote kikifanyika anastahili kutoa report kwa askofu. Hii maneno tuko pamoja ama hatuko pamoja?
Mmoja.
Sasa hiyo ni majukumu ya Waanglikana na maofisi zao. Kuna yule ambaye anaongoza mission ni kuhakikisha imepangwa, na hata kukiwa na hiyo mkutano ya budget alete makadirio ili finance na wengine waweke kwa budget. Kwa sababu Waanglikana niliwaambia ni watu wa taratibu. Mambo gani sijayataja, lakini nataka sisi tusiangalie mambo mengi sana mpaka tukasahau. Wacha tuangalie haya basic kwanza, tukitoka hapa tujenge msingi. Kwa hivyo kwa sasa nataka kusema ya kwamba tukiwa Anglikana wanasemaga ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen. Sikutaka kuenda sana, ama kuna kitu ulitaka kuelewa zaidi vizuri. Kama kuna yote ana swali vizuri aulize ili niweze kuelezea. Hii watu wanafunzwanga miezi 3 kila siku, ama kwa wiki 3 hours.
Daktari, umetaja katedra. Katedra ni nini hiyo?
Oh, okay. Nataka niwaambie kuna positions zingine sikusema. Ya kwanza ni kitu ambacho kinaitwa cathedral. Cathedral yetu iko wapi?
Nairobi.
Cathedral ya hapa. Ya hii uaskofu iko wapi?
Kericho.
Kericho. Kanisa inaitwaje? Holy Trinity Cathedral.
Cathedral.
Kwa nini inaitwa cathedral? Ni pahali ambapo kiti ya askofu iko. Na mwenye anasimamia kanisa ambaye iko na kiti ya uaskofu na Mother Church anaitwa provost. Title ya provost anaitwa the very reverend. Yaani waliangalia kwa reverends wote, yeye ndio the very one. Yeye ndio Tengwa peke yake, anaitwa the very reverend. Yeye anasimamia kanisa penye kuna kiti ya askofu na inaitwa nini? Cathedral. Cathedral ni kanisa ambaye ina mfano mzuri kwa uaskofu wote, kwa kujitolea, kwa ibada, kwa kuimba. It is the best of the best in the diocese. Ndio inaitwa cathedral. Pia hiyo ni kanisa ya askofu, inaitwa cathedral. Yeye anaweza kuja wakati wowote, lakini wakati sana sana kwa desturi, wakati wa Krismasi na Pasaka askofu anaendanga cathedral. Lakini kwa cathedral anaenda wakati wote, hiyo ndio kanisa yake, kwa sababu kiti yake iko wapi? Mwenye ana iko ofisi nyingine, iko mtu anaitwa Diocesan Administrative Secretary. Yeye ni karani, anaweka records za uaskofu. Anaweza kuwa mchungaji ama mlei, lakini anaweka records zote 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 zote. Pia yeye anatakana kuwa anaelewa katiba, na wakati mwingi anasaidia askofu kwa maneno ya uongozi ama administration ya diocese. Tuko pamoja? Basi nafikiri tume.